Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nastamir sah fi hadhihi durus limatni alwaraqat ama li sharhi alwaraqat lilimam almahalli, sio? Tumefika katika taabiri ya Sheikh ama ibara anayosema Sheikh, wal mubahu min haythu wasfihi bil ibaha, sio? Kuna jambo mimi nilitaka kuliashiria darasa iliyopita, lakini kwa time imekwenda sana. Sisi tumegawanya hizi ahkam, kuna ahkam taklifia na kuna ahkam wadhiyya. Kuna ahkam taklifia na kuna ahkam wadhiyya. Sasa zile ahkam taklifia si tano, kuna wajibu, kuna mandubi, kuna mubaha, kuna makruhi na kuna haram. Kuna haram. Hal kulluha ahkam taklifia au laysat taklifia? Kwenye vigawanyo tumeweka ni taklifia, lakini kweli ni ahkam taklifia? La, si zote ni ahkam taklifia. Maana yake nini maana ya taklifu? Taklifu hata kwa Kiswahili taklifu ni uambiwe ufanye kitu fulani. Maulama wanatofautiana. Hii taarifu ya taklifu ndio imesababisha khilafu ya hizi ahkam. Je, zote ni taklifia ama zote si nini? Si taklifia au baadhi zake si taklifia? Taarifu ya taklifu ni hivi: ataklifu huwa ilzamu ma fihi mashaqqa. Ilzam ma fihi mashaqqa. Taklifu ni kumlazimisha mtu afanye jambo ambalo lina uzito fulani, kumlazimisha. Baadhi yao wamearifisha hivi, ilzamu ma fihi mashaqqa. Baadhi yao wamearifisha kuwa taklifu ni nini? Talab ma fihi mashaqqa. Wengine wamesema ni ilzam, wengine wamesema ni talab. Hapo sasa ndo mamba au aslu al-khilaf ama sababu al-khilaf. Wengine wamesema ni ilzam ma fihi mashaqqa, sio? Wengine wamesema ni talabu ma fihi mashaqqa. Sasa basi, wale wanaosema ataklifu huwa ilzamu ma fihi mashaqqa ni kulazimishwa ama kumlazimisha mtu afanye lile jambo ambalo lina nini? Lina mashaka, lina uzito. Kwao ahkam taklifia ni gani katika hizo tano?
Wajib, haram,
Wajib. Aha. Ukisema ilzamu ma fihi mashaqqa, taklif, ikiwa tutachukua hii maana hii ya kwanza, taklifu wa ilzamu ma fihi mashaqqa, basi ahkam taklifia nzipi?
Hizo mbili haram na
Ni haram na wajibu. Vizuri, ni haramu na wajibu. Vizuri sana, alhamdulillah, moja kwa moja mshafahamu. Lakini tukisema talabu ma fihi mashaqqa,
ni
nne, kunaingia pia mandubi na nini na makruh. Manake mandubi na makruh ni talab, lakini laysa ilzamaini, sio? Si ilzam lakini ni talab. Umeelewa? Hajaelewa chuma. Sikiza, wajibu ni umeambiwa ufanye jambo lakini kwa kulazima, sio kwa ulazima. Na haramu umeambiwa uache jambo lakini kwa namna ya lazima, sio? Haya, sunna umeambiwa ufanye jambo lakini kwa namna ya lazima. Makruh umeambiwa uache jambo lakini kwa namna ya lazima. Haya, sasa katika neno taklif, baadhi ya maulama wamesema kuwa taklifu ni ilzamu mafihi mashaka, ni kumlazimisha mtu ama ni kulazimu mtu afanye jambo ambalo lina uzito, sawa? Kumlazimisha. Sasa katika hizi ahkam nne tulizozitaja, gani ni za kulazimisha?
Haram
Haram na wajib. Kwa basi ikiwa tutachukua hii taarifu hii kuwa anna taklifa huwa ilzamu ma fihi mashaka, taklifu ni kumlazimisha mtu afanye jambo ambalo lina uzito, basi itakuwa al-ahkam taklifia ni gani na gani?
haramu
Haram na wajibu peke yake. Tumeelewana? Kwa sababu ilzam iko hapo tu. Tamam. Kwa sababu ilzam iko hapo tu, sio? Haya, ikiwa tutasema la bwana, taklifu ni talabu ma fihi mashaka, si kulazimishwa, ni kuambiwa tu, ni kuambiwa ufanye kitu ambacho kina uzito, si kulazimishwa. Hukumu gani zaingia hapo? Wajib na haram kwanza, haina neno, maana umeambiwa ufanye jambo.
sunna.
Na sunna pia ingia, ama ni mandubu pia inaingia, na makruhu pia inafanya nini? Inaingia. Wazi nafikiri Saidi, wazi.
Talabu ma fihi mashaqqa ni wajib na sunna.
Talab ma fi mashaka inaingia wajib, haramu taban, kwa sababu umetakiwa ufanye jambo, na pia inaingia mandubi na inaingia nini makruhi, manake pia hizo ni kama unatakiwa ufanye jambo ingawa si kwa kulazimishwa. Lakini tukisema ilzamu ma fihi mashaka, manduba hakuna ilzamu katika mandubi, hakuna kulazimishwa katika makruhi, hakuna kulazimishwa. Kwa hivyo hazingi. Kwa hivyo baadhi ya maulama wamesema mandubi na aitwaje, mandubi na makruh ni ahkam ama ni hukmani taklifiyani. Wengine wasema la, laisa hukmaini taklifiyaini. Sawa, hiyo ni khilafu. Ama wajib na haram wote wamekubaliana kuwa ni hukumu za nini? Za taklif. Kisha mubah si taklif bi ittifaq, ibaha si taklif. Kwa sababu gani? Ibaha ni ukitaka fanya, ukitaka sasa inakuwaje taklif? Yote ni sawa. Basi pale baadhi, yani ile mtu atauliza, sasa mbona basi hii ibaha ikatajwa kwenye ahkam taklifia? Kwa sababu imefungamana na vitendo vya nani? Vya mukallafina. Kwa sababu imefungamana na vitendo vya nani? Vya mukallafina. Sawa. Anasema Sheikh, lakini khilafu hii haina natija yoyote bwana. Baadhi ya mashekhe zetu wakisema khilafu hii haina natija yoyote, wanakhtalifiana hal hadha hukmun taklifiyun au laysa hukmun taklifiyun, sijui nini nini, lakini haina khilaf, haina natija yani, ambapo ahkam nyingi ama khilafu nyingi zina nini? Zina natija. Utapata kuna wamekhtalifiana hivi, haya basi natija yake nini? Natija huyu aleta asema hii hukumu yake kadha, lakini muhimu. Asema Sheikh wal mubah. Sasa zungumzia mubah. Alhamdulillah, sisi tumezungumzia wajibu na mandub. Kwa hivyo kidogo ile mambo ya min haithu wasfihi bil ibaha inakuwa imefahamika kama min haithu wasfihi bil wujubi, min haithu wasfihi bin nadbi. Wako fahimtum? Abna boy, min haithu wasfihi bil wujub ma fahimta? خلاص سنحاول أن نعيد هنا في الإباحة. قال لنا شيخ والمباح na mubaha min haithu wasfihi bil ibaha, kwa namna ambayo kwamba tukisema mubah tunaeleza nini? Ndugu yangu, tunaeleza nini? Tukisema hadha wajibun, hadha wajibun, tunaeleza nini? Tukisema alwajibu, basi wajib yani nini? Tunataka kuarifisha nini? Tunataka kufafanua nini? Tufafanua hukumu ama tufafanua kitendo cha wajibu? Hadha laysa huwa almurad. Hapa nafikiri ndo tumepoteana. Tukisema alwajibu yani alfi'lu alwajib. Kwa hivyo kihakika pale tufafanua nini? Tufafanua kitendo ambacho kimepewa sifa ya nini? Ya uwajibu. Tumeelewa? Sawa. Sasa kile kitendo ambacho kinafafanuliwa ama afwan, kitendo ambacho kimepewa sifa ya uwajibu, hey. Kile kitendo kwa upande mmoja kinaweza kuwa ni wajibu, lakini kwa upande mwingine inaweza kuwa nini? Sunna. Na nikawapa mfano ile siku. Mfano wa kitendo cha wajibu nitajie wewe. Swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri bwana wajibu, lakini ukiswali kwenye ardhi iliyoibwa ni haramu. Sio? Ukiswali itwaje mwanzo wa wakati sunna. Ukiswali na wewe labda umezuia haja, unataka kwenda kukidhi haja, lakini ukaiswali hivyo hivyo makruh, sio? Kwa hiyo ile ile swala moja ni wajibu, kwa upande mwingine ni haramu, kwa upande mwingine ni sunna, kwa upande mwingine makruh. Ndio sivyo? Tuko pamoja? Sasa yakwambia hapa taarifu ya wajibu ninayokupa, taarifu ya kitendo cha wajibu. Taarifu ya nini? Kitendo cha wajibu. Maana yeye anataka kuarifishia kitendo cha wajibu. Kwambia min haithu wasfihi bilwujubi. Si hiki kitendo kinaweza kuwa ni wajibu, hicho hicho, hiyo hiyo swala inaweza kuwa ni wajibu, inaweza kuwa ni muharram, inaweza kuwa ni makruhi, na inaweza kuwa ni mandubi, sio? Sasa kwambia mimi nakueleza kitendo hiki hiki kimoja, lakini min haithu wasfihi bilwujubi, kwa namna ambayo kwamba inasifika kuwa ni wajibu. Sikuelezi swala kuwa ameswali ikiwa amezuia haja. Maanake ni ile ile swala moja bwana, jamani, ni ile ile swala ya dhuhuri, lakini ina sifa nne. Kwanza ni swala ya dhuhuri, ameswali katika ardhi iliyoibwa kwa wakati, mwanzo wa wakati, na akiwa amejizuia. Sasa ni ile ile swala moja, kitendo cha wajibu, lakini ina sifa nne. Tumeona? Sasa akwambia mimi sikuelezi kulingana na hizi sifa zingine tatu, na kueleza kulingana na ile sifa ya kuwa hii swala ya wajibu. Hii swala ni wajibu. Tumeelewa ama bado? Bado eh? Ha? Una hakika?
Sawa. Sasa hapa asema wal mubah min haythu wasfihi bil ibaha, na mubaha na kitendo ambacho chasifiwa na ibaha na mubah, kuwa hiki kitendo ni mubah. Sawa, hiki kitendo nini? Ni mubah. Min haythu wasfihi bil ibaha, kwa namna ambayo kwamba hicho kitendo kinasifiwa kuwa nini? Bil ibaha, kwa hukumu ya ibaha, asema ma la yuthabu ala fi'lihi, ni kitendo ambacho mtu hapati thawabu kwa kukifanya nini? Kwa kukifanya, watarkihi, wala kukifanya nini? Kukiacha. Wala yuaqabu, na wala mtu hapati dhambi ala tarkihi, hapati dhambi kwa kukiacha, wa fi'lihi, wala kukifanya. Yani istawa fi'luhu wa ish wa tarkuhu, alhamdulillah, hakuna ishkali, ufanye usifanye, iko sawa. La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Sawa. Wal mubah min haythu wasfihi bil ibaha ma la yuthabu ala fi'lihi. Naam, hii mubah asli yake nyinyi watu wa sarfa, watu wa lugha, asli yake ni mubiyahun. Asli yake kwenye sarfa ni mubiyahun, sigha muf'al, muf'al. Sawa. Ubiha asli ya, angalia, abaha yubihu, abaha yubihu, af'ala. Kwa hivyo ismu fa'ili yake ni nini? Af'ala yuf'ilu if'al, hiyo masdar ibaha. Sawa. Af'al yani abaha yubihu ibahatan. Sawa. Fahuwa asli mubihun, fahuwa mubihun, yeye ndo mwenye kufanya kitu ni mubaha. Asli yake ilikuwa fahuwa mubihun, maana ni muf'ilun, ndivyo sivyo bwana? Asli yake ni muf'ilun. Sasa asli yake ilikuwa ni mubihun, ha? Lakini kwa ajili ile ye ina kasra ama ya ina kasra, kuna uzito, basi ile ya ikapelekwa kwenye ba kabla yake, kwa ajili ba ilikuwa sakin, kwa hivyo inakuwa mubihun. Sawa. Wadhaka mubihun, asli ilikuwa muf'alun, sio ismu maf'uli. Wadhaka mubihun, lakini la, kwa sababu kuna uzito pale, ile haraka ikafanya nini? Ikanukuliwa kwenye ba, ikawa mubahun, mubahun. Ya ikabadilishwa alif. Tamam. Kwa hivyo asili yake ni mubihun, ikageuzwa ikawa nini? Mubahun. Sawa. Kilugha maana ya mubah ni almadhun fihi. Kilugha maana ya mubah ni almadhun fihi, na utaona sigha zake ama maneno ambayo yanaashiria kuwa kitu ni mubaha ni halali. Sawa. Pia wengine wanatumia neno talq, talq, talq pia, yani mtu lile jambo una ruhusa ya fanya nini, ya kulifanya. La ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sawa. Lakini mara nyingine hii ibaha ambayo sisi tunasema ati hupati thawabu ukifanya wala ukiwacha, mara nyingine unapata thawabu ukifanya na unaweza pata dhambi ukifanya, lakini laysa lidhati alibaha. Mwenye Zubada asemaje? Lakin idha nawa biaklihi alquwa lahu ma qad nawa. Idha nawa biaklihi alquwa, akinuia kwa kula kwake kuwa yupata nguvu, idha nawa biaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, ikiwa yeye atatiania pale akaenda kula yuataka nguvu ili apate kufanya nini? Li ta'ati llahi, amwabudu Mwenyezi Mungu, afanye taa, lahu ma qad nawa, yupata thawabu ya kile alichofanya nini. Kwa hivyo nia yako inaweza kufanya ile mubaha ambayo asli ni mubaha, hakuna thawabu na hakuna nini iqabu, ikawa ile nia yako imefanya ile mubaha unayofanya unapata thawabu. Kwa mfano mtu bwana yuala chakula aina fulani, sikia bwana, chakula hiki mzee kitakupa mbio kweli, nala mzee ili nende nikaibe, waliyadhu billah, hii haramu. Tuambie hiyo apata dhambi kwa ile nia yake. Ni mubah, ni kitendo cha mubah, lakini kwa sababu ile nia imefanya nini, imemsababishia madhara, yopata dhambi. Asema shekhe, ma la yuthabu ala fi'lihi wa tarkihi wala yuaqabu ala tarkihi wa fi'lihi. Kisha asema shekhe, ai, yani al-Imam al-Mahalli yabainisha, yani ai ma la yataallaqu, ni ile ambayo haifungamani bikullin, kwa kila min fi'lihi, kwa kila kwa kufanya kwake, wa tarkihi, na kuwata kwake, thawabun wala iqab, yani la yataallaqu thawabun wala iqabun bikullin min fi'lihi wa tarkihi, haifungamani thawabu wala iqabu katika kufanya kwake ama kufanya nini, kuacha kwake. Hakuna cha thawabu wala iqabu, shauri zenu. Sawa. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ama alfadhi ambazo ziweza kutumika kuashiria ibaha, Yani swigha ukisikia yani kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi, la haraja, la junaha, hadha jaizun, sawa. Hizi zote ama uhilla lakum, hizi zote ni alfadhi ambazo zinaashiria nini? Zinaashiria kuwa jambo fulani ni mubaha, inaashiria hukumu hii ni ya mubaha, sawa. Hiyo ni mubah. Kisha sema shekhe, wal mahdhur, wal mahdhur, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Kuna jambo kidogo mwatekeshe, kuna jambo mwatekeshe lina ugumu, lakini ndio mujue namna ambavyo mwanadamu yani hufikiria. Subhanallah, vichekesho vichekesho. Kuna baadhi ya maulama, lakini ni kauli shadh. Ni kauli nini? Shadh. Wanasema kuwa mubah ni ma'murun bihi. Mubah ni nini? Ni ma'murun bihi, yani kitu ambacho ni mubah ati kimeamrishwa ukifanye. Vipi mubah ni ma'murun bihi? Mush maagul, sawa hamla. Sasa sikiza anavyofikiria, akwambia wewe kama Muislamu kila wakati unaamrishwa uepuke nini? Uepuke haramu, sawa. Sasa ule wakati wewe ukifanya halali, kuna haramu fulani umefanya nini? Umeacha. Basi ile mubaha kihakika umeamrishwa ufanye, maanake ile mubaha imekushughulisha na haramu fulani. Kwa mfano umekatazwa uibe, sawa? Wewe mzee mzima unaenda kula, ambapo wakati ule labda ungekuwa unaenda kufanya nini? Kuiba. Basi ile kula ni wajibu ule, ati ni maamur bihi, si wajibu, lakini ile kula ni maamur bihi ili uepuke nini? Ati kuiba. Waonaje fikra hii? Waonaje mtu ameshughulisha akili ama hajashughulisha? Ameshughulisha. Wa aina alkhata? Aina alkhata?
Fanya kazi.
Aina alkhata?
Aingia
Haingii wapi? Yameepuka maasi. Wewe umekwenda kunywa maji, umeepuka tembo, kweli ama urongo? Umeepuka kunywa tembo, umekunywa maji, hadha ma'murun bihi, ni mubah, lakini ma'murun bihi. Limadha? Liannak tarakta haraman.
Si nafsi imekulazimishwa.
haina
Naam,
Si nafsi ndio imekulazimishwa kwenye maji.
mwisho
si nafsi. Yani angalia, mimi angalia, nyinyi nafikiri sijui hamjafahamu, labda mmefahamu, lakini nyinyi wenyewe hamjui namna ya kutoa ile makosa. Kweli kuna makosa, tutabainisha makosa yako wapi. Lakini hadha gharib, yani hii yaonyesha namna ambavyo maulama walikuwa wakifanya nini, wakifikiria. Na mkisikia ile radi ndo mtaona kweli bwana maulama hawataki machezo. Mkiona lile jawabu ya hii ishkali, maana hii ni ishkali, yule yuwaambia wenge kwa sasa wanywa nini? Tembo. Lakini kwa sababu umekwenda kunywa maji, kunywa maji ni mubah. Kwa sababu ya kunywa maji umeacha kunywa nini? Tembo. Na kuacha kunywa tembo ni amri ama si amri? Basi kunywa maji ni amri pia, kwa sababu ile amri ndo ile kunywa maji ndo inkusaidia uache kunywa tembo. Lakini yujaba alayhi, jawabu ni kuwa wewe ukisema hivi basi itakuwa pia haramu nyingine ni maamur bihi, itakuwa haramu pia ni maamur bihi. Vipi? Haramu pia itakuwa ni maamur bihi kivipi? Lau utamwambia mtu, yani mtu atamwambia bana wewe usizini, sawa? Sisi tunajua kuzini ni haramu. Hakuzini, lakini ule wakati wa kuzini, wakati ambao angezini ankwenda kunywa tembo, ameacha haramu fulani, sio? Ameacha haramu fulani. Kwa hivyo chochote atakachokifanya badala ya ile haramu ya kuzini itakuwa ni maamur bihi ama laysa maamura bihi? Kwa fikra ya huyu mwanachuoni aliyosema kuwa mubah ni maamur bihi, yani kwa fikra yake. Kwa hivyo tutamwambia basi kunywa tembo pia ni maamur bihi, kwa sababu ameacha haramu nyingine, na ile kunywa tembo kumemshughulisha kutokana na kula nini? Kutokana labda na kuzini. Tumeelewana ama hujaelewana? المهم هذا قول شاذ، هذا قول شاذ، لا تخافوا. هذا الرجال يتضايق من الأصول. هذا الأصول يعني بالنسبة لطالب علم يعني لذيذ جدا. أنا أظن أن الأصول يعني ألذ من الفقه، ما أدري. Nyinyi mwaona fiqhi tamu kuliko usuli? Mimi usuli inanifurahisha sana jamani. Almuhim tuendelee. Asema Shekhe, wal mahdhuru min haythu wasfihi bil hadari. Sawa, sasa tazungumzia haramu. Asema na haramu na hii mahdhuri, kitendo ambacho ni mahdhuri, min haythu, naam,
hapa anatumia vizuri. Hapa anatumia yani hii kalima ile penye inatokana na masdar.
alharam. Ha?
Katika wani tumia
Almahdhuri ni maf'ul, ism maf'ul pia.
ili almadhur fi'li yake
Ha? Hebu almahdhur si ni ism maf'ul
hadhar, hapo andika bil hadhar.
min haythu wasfihi bilhadhar. Alhadhar ni masdar, hata alibaha ni masdar, sio?
Si mwanzo ilikuwa mwanzo Katika wujub wajib.
Angalia, falwajibu min haythu wasfihi bilwujubi, si ismu maf'ul ile,
Nini wujub? Soma
si ismu maf'ul, alwujub si ismu maf'ul,
masdar.
masdar nyingine. Hata an-nadb ni masdar ama sasa min haythu wasfihi bin nadbi, min haythu wasfihi bil ibaha, min haythu wasfihi bil hadar. Asema wal mahdhuri, na kitendo ambacho ni haramu, min haythu wasfihi bil hadari, kwa namna ambayo kwamba kile kitendo kinasifika kwa nini? Kinasifika na uharamu. Kinasifika kwa nini? Kwa uharamu, ay alhurma, ay uharamu. Asema shekhe, ma yuthabu ala tarkihi, ni kile kitendo ambacho kinapewa thawabu kwa kukiwacha. Imtithalan. Oho, hadha muhimu. Imtithalan, imtithalan, ikiwa amekiwacha kwa itwaje, kwa kukusudia kumtii Mwenyezi Mungu. Unajua hapa nafikiri hakuna mtu ashai kulewa. Shai kulewa? Hajai kulewa. Shai kuzini? Hajai kuzini. Shai kuiba? Tujai kuiba. Sio? Umekusudia kuacha. Kama hujakusudia upati thawabu, pole. Hupati dhambi. Alhamdulillah, lakini upati thawabu za kuacha. Ukitaka thawabu lazima uache kukusudia bwana. Muislamu akibalighi ni uzuri, ni wajibu akusudie kuacha madhambi yote. Akikusudia kuacha madhambi yote apata thawabu. Wewe bwana hata huna nafasi ya kunywa tembo, lakini mmetiania, hata nikiletewa tembo mimi silinywi lile tembo. Khalas, wapata thawabu zako mzee. Lakini wewe ndo nakwambia uzuri wa kusoma. Tunketi mimi na mzee mzima hapa. Yeye amekusudia kuwa halewi na mimi sijakusudia, mimi sipendi tembo. Ah, tembo lakiriisha kweli. Mtu asema hivyo. Ah, mimi nitakunywaje tembo mimi? Na yule yuacha kwa ajili Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameamrisha. Yule apata thawabu zake. Sheria bwana. Imtithala, sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, wal mahdhuru min haythu wasi bil hadari ay al hurma ma yuthabu ala tarkihi imtithalan wa yuaqabu ala fi'lihi. Na mtu anapata dhambi akifanya nini? Akifanya. Angalia, wa yuaqabu ala fi'lihi mutlaqan, hata kama atiankusudia jema. Mtu ankwenda amwibia tajiri ili aende ampe nani? Maskini. Tukwambia haramu, pata dhambi. Na nimekwambia umwibie tajiri, wewe una haki bwana. Mutlaqan, wewe unapata yuaqabu ala fi'lihi mutlaqan, wewe unapata dhambi kwa kuifanya. Hatutaki utoto. Sawa, naam.
Na yule mwenye kupokea
Mwenye kupokea vipi yani?
mfano ameiba kwa tajiri.
Sasa wewe anza kuleta masala ya kifikihi. Anza kuleta masala ya kifikihi. Yule mwenye kupokea yajua kwa mali imeibwa, hafai kuchukua. Bas. Ki masala ya kifikihi. Masala ya kifikihi. Hii haramu kilugha ni almana. Alharam lughatan almana. Sawa. Na maneno ambayo ni mutaradifati za haramu, kama yeye ametumia mahdhuri, mara nyingi wanasema muharram, sio? Kuna mahdhuri, kuna mamnui, kuna dhamb, kuna maasiya, kuna haramu. Hizi zote ni mutaradifati, maana moja. Mahdhuri, haramu, mamnui, dhamb, maasiya, hizi zote ni mutaradifati. Ama swigha, yani alfadhi ama ibara ambazo zikija kwenye kitabu na sunna zinaashiria kuwa jambo ni haramu. Kuna la tafal, la tafal, ama utruk, ama ijtanib, ama hurrima alaikum, la yahillu. Hizi zote zinaashiria nini? Uharamu. Ama ije hadithi ama aya inaashiria kuwa Mwenyezi Mungu atampa iqabu yule mwenye kufanya. Mwenyezi Mungu atampa iqabu mtu aliyofanya jambo fulani, ama iashirie kuwa Mwenyezi Mungu amekasirishwa ama anakasirishwa na mwenye kufanya kitendo fulani, wahakadha. Hizi zote ni swigha ama ibara zinazoashiria kuwa kitendo fulani nini? Ni haramu. Sawa. Sema Sheikh, hapa kuna imtithala, sawa. والمحظور من حيث وصفه بالحضر أي الحرمة ما يثاب على تركه امتثالا ويعاقب على فعله. نعم. Kisha asema Sheikh, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wal makruhu, na makruhi, min haythu wasfihi bil karaha, min haythu wasfihi bil karaha, na kitendo cha makruhi, kitendo cha makruhi, min haythu wasfihi, kwa namna ambayo kwamba inasifiwa kwa nini? Kwa ukaraha. Sawa, maana yake nini? Nasema ma yuthabu ala tarkihi imtithalan, ni kitendo ambacho mtu anapata thawabu akikiwacha kwa kukusudia, yani akusudia taa. Sawa, ma yuthabu ala tarkihi imtithalan, ukikiwacha kwa kukusudia, wewe umekwenda kukidhi haja, Ukafanya nini? Ukakata kimo kwa lugha yetu, yani ukachuchuma, sio kwambia umekusudia imtithali ama vile unzoea, hamekusudia bwana, sunna bwana, ama kukojoa kusimama nini makruh, tukwambia pata thawabu. Ah, sijakusudia, ndo ninazoea, ndo nilivyozoea. Una thawabu, hupate dhambi, lakini una thawabu. Umejinyima maskini, umejinyima kheri, umejinyima kheri. Sawa. Wal makruhu min haythu wasfihi bil karaha ma yuthabu ala tarkihi imtithalan, kisha sema wala yuaqabu ala fi'lihi, na mtu hapati dhambi wala mtu hapati iqabu, hapati adhabu kwa kuifanya nini? Kwa kuifanya, hapati adhabu kwa kuifanya. Tamam. Kuna ibara baadhi ya mashaikh zetu walitupa wakatuambia kuwa Al-Imam Shatibi asema hivi, fi'lu kulli almakruhati haram, mtu akifanya makruhu zote duniani ama mtu kukusudia akitaka kufanya makruhu zote duniani basi ni haramu. Yani yeye akisikia makruhu yafanye, akisikia makruhu yafanye, ni haramu. Hata kama makruhu moja si nini? Si haramu, lakini ukusudia kufanya zote maana yake wewe hakika pale lam tattabi'i nabii sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Ha, wa tarku kulli almandubat aidan haram. Wa tarku kulli almandubat, ukiwata wewe sunna yote unaacha, sunna yote unaacha. Sikia hii sunna waacha, okay? Basi wewe ni asi. Sawa. Al-Imam Shatibi yasema man taraka kulla almandubati faqad asa wa man fa'ala kulla almakruhati faqad asa. Kisha asema shekhe wasahihu min haythu wasfihi bisiha. Nataka tukomee hapa manake hapa kidogo kuna